Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya mtazamaji, kama nilivyokuambia, leo nimepata wageni wawili na hapa niko na mama ambaye ana karatasi ya kuomba mchango ili aweze kumhudumia kijana wake, naye pia amefika hapa. Nikaona sio vibaya kuzungumza naye, lakini alipofika nilimuuliza kwanza, una simu? Akanambia simu ameweka rehani ili mtoto wake aweze kupata hela ya chakula pamoja na kwenda hospitali. Na nilimuuliza umeweka rehani simu shilingi ngapi? Akaniambia ameweka shilingi ngapi mama ulikuwa ameweka?
10.
10,000. Na ulikuwa umeiweka rehani wapi?
Kwa majirani.
Kwa majirani. Kwa hiyo ulimpatia simu akakupatia 10,000 ndo?
Nikampatia 10. Ndio akanipa simu.
Aha. Kwa hiyo leo nilivyokupa 10,000 umeenda kuikomboa simu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sabina.
Sabina, una changamoto gani?
Mimi ni mimi mwenyewe tu mgonjwa, amekuwa ni mimi mwenyewe nahangaika. Hakuna mtu wa kunisaidia.
Hebu tuambie basi, ni nini kilichotokea na mgonjwa ni nani na ana shida gani?
Mgonjwa ni Mbusi Kayumba Gedi.
Ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Mhm.
Alipata ajali.
Ajali ya nini?
Aligongwa na pikipiki.
Yeye ndo alikuwa anaendesha? Mhm.
Aligongwa tu kwa bahati mbaya.
Alikuwa anatembea?
Akavunjika mguu mara tatu.
Mhm.
Ndio changamoto hiyo.
Alafu? Aha, baada ya kuvunjika ilikuwaje?
Alipovunjika sasa kajaribu kumpeleka kwa kienyeji, wakaona sio vizuri, tukamtoa, kamleta Seketu nani Kamanga. Kamanga ndio kaungwa mguu. Baada ya kuungwa mguu nikaona nimefilishika, hakuna kitu. Nikaondoka nikaenda kwa mkuu wa mkoa. Nikamwambia nihamishie pale. Akanipa nani rufaa, nikamleta Sekou Toure, Sekou Toure nikamweka Bugando, mpaka sasa matibabu ndio yanatoka Bugando.
Yuko wapi?
Tuko naye hapo Mabatini.
Amesharuhusiwa kutoka hospitali. Kwa hiyo sasa ya hiki kibali ulipewa lini?
Anatakiwa hiki kibali.
Hmm.
Si wanaandika wenyewe hapa, mimi sijui kusoma mama kwa kweli.
Kwa hiyo kibali ulipewa kwa ajili ya nini?
Ya mgonjwa.
Kuchangisha.
Kuchangisha nipate hela ya matibabu.
Kwa hiyo mama, ulipewa hiki kibali ili uweze kutafuta hela kwa ajili ya matibabu ya mtoto wako.
Kwa matibabu ya mtoto wangu pale kwenye mji hakuna hata kitu chochote.
Na
Yeye ndio alikuwa ananihudumia, ndio akapata ajali. Hela sina, ndio nikafuata hiki kibali kutembea, watu wanisaidie. Chakula hatuna. Mimi ni mzee, nataka hela 500,000.
500,000 kwa ajili ya matibabu.
Kwa ajili ya matibabu, pengine kupata chakula huyo mgonjwa. Maana anapoumwa anakunywa vidonge anataka ale.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 30.
Alikuwa ameoa?
Bado.
Basi mtazamaji, hatutoishia hapa, tutafanya bidii pia kuweza kumuona kijana ili tuweze kuangalia nini haswa ambacho tunaweza tukamsaidia zaidi, lakini naomba nililete mikononi mwenu ili tuweze kumsaidia. Picha za kijana ndio hizo zinapita hapo, kwa sababu baada ya kutoka hapa tunakwenda moja kwa moja kumuona, na picha zake ndio hizo zinapita. Tunaomba msaada kutoka kwenu na Mungu atawabariki. Mama, simu yako namba ngapi?
Mimi kusoma ndio sijui sasa. Na wapaka wananipigia basi.
Sasa ina vocha hii?
Hebu iangalie.
Ya mtazamaji, namba ya mama ni 0675 60 60 81, 0675 60 60 81. Kwenye M-Pesa ni line gani hii mama?
Sio ya Tigo.
Ni Tigo. Okay, kwenye Tigo Pesa inaleta jina gani?
Kayumba Mbusi Gedi.
Ni jina lako?
La kijana.
Ah, ndo jina ni hii namba ni ya kwake.
Simu ni yangu, ila yeye nani mimi sikujisajili.
Ah, kwa hiyo amekusajilia yeye. Jina?
Mbusi Gedi, usilione humu litakuja tu. Litakuja.
Jina lake anaitwa nani?
Huyu kijana anaitwa Mbusi Gedi Kayumba.
Kayumba. Okay, unawaambia nini wale wanaokutizama kule?
Hata
Wale wanaokuangalia, una kipi cha kuambia?
mimi naambia nawaomba wanipatie hela ya kumsaidia, na pale nyumbani hatuna kitu chochote. Sina kitu chochote, wanipatie hela iwe nifanye matibabu ya mtoto wangu.
Rais wa Tanzania anaitwa nani mama?
Samia. Samia.
Taja majina yake yote vizuri.
Samia sijui Suluhu.
Eh?
Samia.
Rais wa Tanzania anaitwa Samia Suluhu Hassan. Wewe si ni mpiga kura kabisa? Na ulimchagua kabisa kipindi kile Magufuli. Sasa inakuwaje leo humjui rais aliyebaki?
Nilimchagua. Ni yeye namjua.
Ni yeye.
Samia sijui Suluhu nani? Niongeze maana ulimi ni wa Kisukuma. Nashinda Suluhu nani?
Jitahidi ujue.
Saidie vijana.
Kameramani akusaidie. Jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Ati Suluhu nani Samia Suluhu
Hassan.
Hasani. Hasani.
Ujitahidi kuwa unamjua rais wako wa Tanzania, sawa?
Hasani.
Unamwambia nini kama nakuona?
Namuomba msaada nisaidie.
Na mimi naitwa nani?
Leo inaitwa Flora. Na babaka sasa ndio sijui.
Lakini mimi ni Flora.
Ni Flora.
Asante sana, mimi ni Flora na la babangu ajui, lakini nimefurahi ameweza kumjua rais wake anaitwa Samia Suluhu, lakini lingine akawa ameshindwa. Anakwambia yeye hajui kusoma, hajasoma, lakini anamjua jina rais wake. Asante sana mama. Sasa tuombe Mungu chochote utakachokipata kiweze kumsaidia kijana wako.
Asante sana.
Shukran, sina la ziada. Tuendelee na mengi mengine yanayokuja mbele ya meza zetu za Nitetee Foundation. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.